Swali la kwanza, kwa kuwa mkakati wa serikali wa mwaka 2024 mpaka 34 una jukumu muhimu la kupunguza gharama na pamoja na kuongeza usambazaji kufikia asilimia 80 kwa Watanzania. Swali, je, mpaka sasa mmefikia wapi kwenye eneo la kupunguza gharama lakini pia na usambazaji kwa Watanzania kuelekea hiyo asilimia 80? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mkakati sasa huu ni wa miaka 10 na kwa sasa kumekuwa na utumiaji wa nguvu kutafuta Watanzania wananchi ambao wanatumia mkaa mmoja mmoja kwenye makazi yetu. Sasa je, kuna kauli ipi ya serikali juu ya jambo hili? Kwa sababu bado muda ni mwingi sana ambao tunaelekea mpaka mwaka 2034.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, mbunge wa Kibamba, kwa kuwa ni rafiki wa mazingira na amekuwa akifuatilia sana mambo yanayohusu mazingira, lakini kwa kuangalia usalama wa watu wetu pamoja na wapiga kura wake wa Kibamba. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kinachofanyika kwa sasa ni kuendelea kuita wawekezaji waje wawekeze katika eneo hili la nishati safi ya kupikia, wakati serikali inaendelea na jukumu na taratibu za kuangalia ni jinsi gani ya kupunguza gharama, lakini kuhakikisha nishati safi ya kupikia inapatikana katika maeneo yote ndani ya taifa letu kwa bei nafuu na inaweza kununulika kulingana na uwezo wa wananchi wetu. Kwa hiyo hilo ndio ambalo linafanyika ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la pili kuhusu kauli ya serikali, kwanza sio sahihi kumfata Mtanzania mmoja mmoja kwenye nyumba yake kuangalia ni ana mkaa au hana mkaa, kwa sababu kinachofanyika ni kurudi kule kwenye misitu yetu ambako tunazo taasisi zetu zinazosimamia misitu yetu ili isiweze kukatwa miti, kwa sababu ukimfata Mtanzania mmoja mmoja ndani ya nyumba yake huwezi kujua mkaa alionao kama una kibali au hauna kibali. Kwa hiyo niwaombe tu wenzangu ndani ya serikali ili tuweze kurejea kwenye masharti na kanuni zetu zinavyotuelekeza ili tuweze kulinda mazingira yetu, lakini tuendelee kuelimisha wananchi wetu juu ya umuhimu wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Naibu Spika, na kwa hili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa yeye ni kiongozi na kinara kwenye eneo hili, na tayari tunataraji kwenye tarehe 8 mwezi huu wa 9 tutamuona mama akipika mwenyewe jikoni. Hiyo ndiyo njia tunayosema ya kuhamasisha Watanzania ili wajue kwa nini tunawaelekeza wananchi wetu waelekee kwenye nishati safi ya kupikia, kwani ni salama na haina madhara yoyote na gharama yake ni nafuu.